Karibu tena. Mahakama ya Mombasa imetupilia mbali kesi iliyokuwa inamkabili mwakilishi wa wanawake kaunti ya Mombasa Mishi Mboko kuhusiana na semi za chuki. Hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa Julius Nang'ea alitupilia mbali kesi hiyo kwa kigezo cha kutokuwa na ushahidi wa kutosha. Kando na hilo, video iliyowasilishwa mahakamani ilikosa mdhamini wa aliyenasa semi hizo. Baada ya kesi hiyo, viongozi waliokuwepo waliushambulia utawala wa Jubilee na siasa kati ya upinzani na serikali nje ya mahakama.
The defense. My name is Jeff Orengo, appearing together with Mr. Magolo. These charges against Honorable Mishi Mboko were trumped up charges, and today the court has made a final decision acquitting Honorable Mishi Mboko of all the charges, and for that we congratulate you.
Ni wananchi wa Mombasa County, vijana na kina mama, wazee, wote wamekuwa wakija hapa kwa kutumia nauli zao, kwa kunifariji na kunipatia nasaha kuhusiana na kesi hii. Na mimi nataka nishukuru, niseme mahakama imefanya kazi yake na mahakama imetoa ukweli. Na tunataka tuseme kila siku tuzingatie ya kwamba haki iwe ngao na mlinzi. Kwa hivyo haki leo imetendeka na tunaomba haki iwe ikitendeka kwa kila sehemu. Na kushukuru Mheshimiwa Gavana wangu, be strong, endelea kuwa strong.
Ya Mishi yameisha, twashukuru Mwenyezi Mungu. But we are aware kuna mengine mengi yatakuja, lakini sisi tujitayarishe na tuseme hatutoogopa, waje mchana waje usiku, sisi tuko tayari kwa sababu ya kutumikia wananchi. Mimi najua kuna wengine wawili watatu they are targeted. Hapa juzi tuna habari kwamba kuna wengine wawili watatu. Mimi nasikia first of all kuna mtu anafanya kazi ofisini kwangu anaitwa Major Idris. I'm told is another target. There are a few aspirants ambaye pia nimeambiwa ati they are also on their lists, sababu ati wana incite watu siku kama president anakuwa na mkutano. Huyu rais wa Kenya amechaguliwa na watu, na sisi tunayempinga tunafaa tuambie watu sababu za kumpinga, na kama kusema sababu ni uchochezi, basi shauri yenu my friend, tutazisema kila siku.
Kwingineko, familia moja katika mtaa